Nguvu ya Yoshua ilikuwa kwenye miguu yake. Yoshua 6:1. Mungu aliwaambia hamuhitaji kupigana, bali mtazunguka huu ukuta. Haleluya. Na walipozunguka mara saba, ardhi ikafunguka, ukuta wote ukamezwa na wakapita katikati yake. Haleluya. Yoshua 1:3, maandiko yanasema Mungu akamwambia Yoshua, kila mahali utakapokanyaga utamiliki. Nguvu zake zikaingia wapi? Kwa miguu. Halo. Halo. Haleluya. Haleluya. Si nikumalizia haraka haraka, ingawa sijamaliza. Haleluya. Hezekia nguvu yake ilikuwa kwenye kinywa chake. Ukisoma Hezekia 3 kuanzia 1 mpaka 4, maandiko yanasema Roho Mungu akanibeba akaniambia, kula kile uonacho, na akakula gombo la chuo. Hezekia alikula neno, alitafuna neno, alitafuna neno, Biblia nzima akatafuna. Haleluya. Na ukisoma Hezekia 37, Hezekia akaambiwa, tazama, anaambia unaangalia nini? Akasema naona mifupa mikavu. Akaambiwa itabirie. Maandiko yanasema alipoanza kutabiri, ile mifupa ikaanza kufanya nini? Alipoanza kuongea, kwa sababu nguvu yake iko kwenye kinywa chake, ile mishipa ikaanza kumea nyama, ikaanza kumea nyama. Hicho kinywa chako kipokee nguvu leo. Kinywa chako kipokee nguvu leo. Ukikemea pepo atoke leo. Ukikemea pepo atoke leo. Katika na kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo ilikuwa kwa mitume, ukisoma Matendo ya Mitume 2:37, maandiko yanasema Petro akahubiri. Alipohubiri, mstari wa 37, watu wakachomwa mioyo yao na ile injili. Haleluya. Kama kweli Mungu ameachilia nguvu katika kinywa chako, ukiwa unahubiri, ukiwa unaombea mtu, anachomwa roho yake, anasikia kuna moto unatoka. Haleluya. Maandiko yanasema watu 3,000 wakaokoka siku hiyo. Watu elfu ngapi? Kwa sababu ya mahubiri tu peke yake. Haleluya. Matendo Mitume 4:4, wakaenda tena mahali wakahubiri, watu 4,000 wakaokoka siku hiyo hiyo. Watu wangapi? Maana ile nguvu, maneno ambayo yanatoka na nguvu. Haleluya. Leo nakupatia nguvu kuanzia leo. Kila mmoja akitoka na hiyo nguvu ahubirie watu, makanisa yatajaa. Nimesema kataa kuwa mwanafunzi. Nimesema kataa kuwa mshirika, kuwa mwanafunzi. Na wanafunzi waligeuka kuwa mitume. Leo usikuwe mshirika peke yake, anza kuwa mitume na manabii na waombezi. Haleluya. Hakuna mahali kule karama imeandikwa ni mshirika. Hakuna karama ya mshirika. Haleluya.